Kule barani Ulaya ukiingia fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Real Madrid, ujue ushafungwa goli moja tayari. Ni kama ilivyo kwa Al Ahly huku barani Afrika unapoenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Hata timu zilizoingia fainali dhidi ya timu hizo huwa zinapata kitete plus mchenyeto. Ndiyo maana sometimes huwa zinashindwa kumaliza mchezo mapema. Nafasi za wazi zinapotezwa sana na watoto wadogo. Anyway, kombe la 15 kapuni kwa Real Madrid huwa haichezi fainali bali huwa inashinda fainali. Na wakati Real Madrid inachukua kombe lake la 15 la klabu bingwa barani Ulaya, ni la sita kwa kiungo fundi Toni Kroos ambaye alijiunga 2014 na Real Madrid akitokea pale Bayern Munich katika ardhi ya Ujerumani. Kwa sasa naweza nikasema ni the last dance for Toni, the last dance for Real Madrid star. Amepiga daga ya mwisho ya kulia kwenye ring yake ya mwisho. Football itakuheshimu daima. Dear Maestro Toni Kroos, ni mpira huu huu ambao baadhi ya wachezaji wakiucheza huupiga kwa nguvu ili uende pahali wanapotaka. Wewe huagiza tu kwa madaha, simple sana. Yohana mwana wa Cruyff alisema, mpira mzuri ni rahisi kushinda ila sio rahisi kuufanya kuwa rahisi. Unapaswa kucheza kama upo mazoezini tu ili iwe rahisi kucheza mpira rahisi. Kwako Toni, mpira ni kama kujinafasi tu maliwatoni. Miaka 18 ya utumishi wako wa kutukuka na kukipiga kitufe kile na wanaume wenzio 21 umekomaa. UEFA sita nyingi kuliko baadhi ya vilabu walizotwaa. Hujavaa medali hizi sita ukiwa mpiga soga kwenye benchi. Ulikuwa uwanjani ukiagiza mpira kwenda popote kwa ufanisi na mpira ulikutii. Miaka 11 ndani ya klabu ya Real Madrid. Asante kwa kutukumbusha na kuikumbusha dunia kuwa pasi sio ngumu hivyo. Alifanya hivyo Pirlo na baadaye Xavi akatuonyesha inawezekana kupiga pasi 150 kwenye mechi akipoteza moja. Mlifanya matusi. Eneo lilocheza wafuasi wengi waliamini lazima mtu ukimbie kama nguruwe mwitu kwa jasho na vurugu nyingi, ila kwako wai iwe jasho, wai iwe kama mieleka, kwako ulikataa. Maestro Toni Kroos, asante kwa kombe la dunia, La Liga na burudani ya Bundesliga. Foel, nice retirement, one of the best midfielders and true ballers. Toni Kroos ametangaza kustaafu soka akiwa na kombe la Liga, kwa maana ndiye bingwa wa La Liga msimu huu 2023 2024, lakini pia ni bingwa wa klabu bingwa barani Ulaya kwa maana ya UEFA, na zaidi ametangaza kustaafu akiwa anaenda kushiriki michuano ya UEFA Euro kwa upande wa mataifa pale nchini kwao Ujerumani, akiwa kama yeye ndiye mwenyeji wa mashindano haya ya Euro 2024. Je, Toni Kroos anaweza akalibakisha kombe hili pale nyumbani, kwa maana pale Ujerumani? Tusubiri tuone kustaafu kwake kutastaafu na makombe yote yaliyopita mbele yake ama imekuwa vipi? Wakati Toni Kroos anatangaza kustaafu kucheza soka, Marco Reus na yeye ametangaza kuondoka pale Borussia Dortmund. Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao wamekutana wanaoviacha vilabu vyao. Toni Kroos Real Madrid, Marco Reus anaiacha Borussia Dortmund. Ni historia ambayo imeandikwa wawili hawa kukutana katika fainali za UEFA kwa maana klabu bingwa barani Ulaya.